Tushakutana nao Simba na Yanga sio mara moja, labda kwa wachezaji wenzangu namna ambavyo wanaweza kuichukulia, lakini kwa upande wangu mimi nachukulia ni mechi nzuri, afu ni mechi ya ushindani, kwa sababu lazima ucheze mechi hizo, lazima ucheze mechi hizo ili uwe mchezaji mkubwa. Alafu pili, sisi tumejiandaa kwa ajili ya mechi zote za ligi, hatujajiandaa kwa ajili ya Dodoma au kwa ajili ya Kagera. Tumejiandaa kwa ajili ya timu zote zinazocheza ligi. Kwa upande wangu mimi naona hizi mechi ndio nzuri, yaani hata kama ukisema tucheze leo, tucheze kesho, tucheze kesho kutwa, ndio vizuri.
Yaani huko ucheze na Simba leo, na Yanga kesho.
Ehe, Yanga kesho nacheze kesho kutwa tena tucheze na Azam, ndio mechi nzuri.
Hizi ndo mechi za GEORGE MPOLE.
Ndio mechi nzuri kwa sababu wewe ukitaka kucheza mechi ambazo hazikupi ushindani, wewe utakuwa mchezaji gani? Mechi ngumu zinazoumiza kichwa ndo nzuri.
Lazima upate changamoto.
Ila kwa mimi kwa sababu mimi nishazicheza sioni kama ni ngeni kwangu. Yeah.
Kwa ule ukuta ambao upo unapatikana pale ndani ya klabu ya Yanga ule wewe ndo una mwepesi kupita kwa upande wako.
Tushakutana nao wale na hata wengine zaidi ambao washaondoka hawapo, tushakutana nao.
Akina Baka.
So sioni mimi kama kuna kigeni sana. Ni kwamba tu Mwenyezi Mungu basi tuamke vizuri siku hiyo, mambo yatajulikana uwanjani.
Hajulikani.
Hivyo.
Unaona Pamba ikienda kupata matokeo ya aina yoyote ile kwenye mchezo dhidi ya Yanga?
Yoyote kwa sababu tumecheza na Azam. Ni timu ambayo watu walijua tutakuja kufungwa, lakini matokeo yakawa tofauti. Tulistahili kushinda, tulideserve. Kwa hiyo sasa sio sidhani kama kuna mtu atakaa na akili timamu ambaye anajua mpira aseme kwamba wataenda kufungwa simple. Huwezi kumwambia mwanaume mwenzio naenda kumpiga. Huwezi jua mtu amejiandaaje. So sisi wenyewe tunaenda kupambana, sisi wenyewe tunahitaji point.
Hii kauli imenishtua hii.
Yeah, wewe huwezi kumwambia mwanaume mwenzako naenda kumpiga, unajua nimejipangaje?
Hawajui.
Hujui. So sisi tunaenda kupigana. Wewe ukishinda fresh, ukishinda hivyo.
Sawa. Lakini nimependa pale uliposema kwamba hizi ndio mechi za GEORGE MPOLE, kwamba ndo unazitaka sana.
Yeah. Hizo ndo mechi ambazo mimi nacheza sana. Yeah, mechi kubwa ndo nzuri kwa sababu mechi kubwa ndo zinazokupa uwe mkubwa.
Na kuonekana. Umetisha sana, all the best, na baada ya mechi pale tutapata nafasi nadhani ya kuzungumza.
Yeah.
Hapo utakuwa umeshatupia sasa ama?
Inshallah yoyote atakayotokea kwetu sisi ni mema. Yote, kwa sababu sisi tunaomba kwa Mwenyezi Mungu, yeye ndo anajua.
Lakini GEORGE MPOLE, unatamani kutumikia kwenye hizi klabu kubwa hapa Tanzania kwa maana ya Simba, Yanga?
Mimi si, yani mimi ndio maana unaona leo niko Pamba. Ningekuwa mimi niko kama watu wanavyofikiria nisingekuja Pamba. Ningeweza kukaa nyumbani hata nisicheze. Kwa sababu ya vitu ambavyo vilichelewa, vibali vilichelewa. Nilikuwa naweza kukaa, lakini kwa nini nikae? Mimi napenda sana kazi yangu na respect kazi. Hata ukiona nikiwa kazini unaona yule jamaa yuko tofauti. Ndio maana niko hapa. Kwa hiyo mimi sichagui sehemu ya kwenda.
Shukrani sana GEORGE MPOLE.
Haya, shukrani.